Mi ndo najua chenye napitia. Unajua nimetry hata kucommit suicide bro. Nimetry bro. Yaani nimejari
As in, after that thing you tried to commit suicide.
mi niliona hiyo ndo mwisho wangu. Huyu mwanamke nilikuwa nampenda sana bro. Yaani huyu mtu ni kama my first lover.
First love.
Yes. Kila kitu yani nimeinvest kwake nini kila kitu bro. Yaani ni mtu nilikuwa napenda sana.
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So I think you've watched the part 1 of my episode and tulifanya na Shedia hapa. Shedia, I come from US and you know what happened. So hakukwenda vizuri guys, and some of you mliona vile kulienda na it was not a good thing. So mmekuwa mkirequest like you need kujua like Shedia anaendeleaje, so nimeweza kutafuta Shedia hapa na hako hapa, we need to know what's going on. So guys, kindly remember to subscribe guys, we are heading to 50K subscribers. Tumebakisha subscribers tu wadogo. Hebu imagine, hebu guza subscribe button, like this video and give out your comment to Shedia hapa tujue uko vipi. So nimetafuta Shedia hapa, nataka kujua Shedia like anaendelea vipi after that thing happened, si kitu mzuri. So tujue uko vipi. Shedia, mambo?
Poa sana. Nashukuru.
Bro, hadi umekuwa na homa.
We. Nime go through a lot bro. Yale nimepitia. We, hata siwezi sema.
So bro, I know this thing really hurts. Huh? Unajua huku nje the same thing, by the way me I do loyalty test. Wenye unaonanga. So sema ni mimi wewe ni fan wangu, si ndio? So you've seen many of these things nimefanya. Watu wamecheat. Unaona? Like loyal people wako wadogo sana. To the comments, many ladies wamekuwa wakija wakisema like, hey, this guy mwenye ako loyal hivi, mbona mtu asimpatie kwangu?
Unajua, mi ungeniuliza hii kitu bro, ningesema ni acting mnafanyaga. Sikuwa najua kama inaweza kuwa hivi. Lakini juu imenikuta bro, mi ndo najua chenye napitia. Unajua nimetry hata kucommit suicide bro. Nimetry bro. Yaani nimejari
As in, after that thing you try to commit suicide.
ndio bro.
No, that's not a good idea bro. That's not a good idea. Unaona? This thing hata kaa ikiwa hivyo, najua ulinipatia kwanza, uliniambia like tutoke tukupatie peace of mind. Unaona? So that's what we did. Tulitoka tukupatie peace of mind, like I never expected like unaweza fikiria hivyo bro. Usifikirie hadi hapo. Unaona? And why? Mbona ufikirie kitu kama hiyo?
Mi niliona hiyo ndo mwisho wangu. Huyu mwanamke nilikuwa nampenda sana bro. Yaani huyu mtu ni kama my first lover.
First love.
Yes. Kila kitu yani nimeinvest kwake nini kila kitu bro. Yaani ni mtu nilikuwa napenda sana. Unaona? Sasa imefikia pale nikashindwa ni nini inafanyika, ni nini inaendelea kuhusu maisha yangu. Unaona? Kama mwanaume ili ni art bro. Mpaka nikawa naona hakuna haja ya kuishi. Afadhali tu ukufe yani kama mwanaume. Hakuna haja. Yani kama brother yako anaweza kufanya kitu kama ile bro.
For all the couples wenye mko huko nje, I think this thing pia na acting as a lesson to you guys. If you are in a relationship, why don't you like huko tu kwa relationship once to si tunacheza huku. Shedi here alikuwa na wife Kenya. Bro, ulisema mlikaa naye in a relationship for how long?
Tuseme miaka 4 bro.
Miaka 4. Lakini hapo mbeleni mlikuwa mnajuana juana ama like hiyo 4 years peke yake ndio mlijuana?
Sasa tuko na mtoto ako na miaka 4. Tulipojuana ndo nilimchukua hiyo mwaka ya kwanza nikamleta kwa nyumba bro.
So hiyo miaka 4 venye tu mlijuana hivi alikuwa pregnant at that time. Na hapo mbeleni mlikuwa mshajuana juana juu uliniambia kwamba
Tulikuwa tumejuana akiwa shule,
But sasa hamkuwa mmeingia in a relationship ama
nikampachika ndio, lakini nikampachika mimba na mimi sikumwachilia bro, nikamchukua. Sana. Nikamleta kwa nyumba na mimi kwa ile harakati ya kutafuta nikapata kazi huko majuu. Nikamwacha niende nikamtafutie pamoja na mwanangu. Unaona? Lakini alionikuta bro, unaona huyu mtu, huyu mwanamke, mimi juu sikuwa nataka nimchezee, tulienda tukafanya wedding, tukafanya harusi vizuri, nimwache ni akiwa official wangu, na nielewa vizuri, ndio niende huko majuu. Na mimi nikafanya kama mwanaume.
Mtu anajielewa. Nikamwacha kwa nyumba. Huyu kakangu ni mtu alikuwa ushago. Unanielewa vizuri?
Huyo bro wako mwenye alipatikana yeye.
Huyu bro yangu, huyu mdogo wangu. Nikamleta huku Nairobi, akakaa kwangu kwa muda, alikuwa shule, akamaliza shule, akaenda kujipanga kama mwanaume. Na akona bibi, usikia akona bibi ule jamaa.
Huyo mwanaume mwenye umefanya na mwenye alipatikana na huyo brother yako mwenye alipatikana na bibi yako ako na mke.
Ni bradangu, mdogo wangu, si mwanaume, mdogo wangu.
Mdogo wako.
Tumezaliwa tumbo moja na yeye. Mdogo wangu.
Wah, ako na bibi, I mean.
Ako na bibi. Si nimemfundisha akasoma, akaenda akapata kazi, na nilikuwa katika ile process ya kutafuta documents pia kuja majuu tusaidiane kule kuinuana juu bro, tumetoka katika familia ya maskini bro. Tumeishi maisha hata pale nilikuwa naumwa, huyu jamaa venye nimemsaidia, yani vile tumeteseka, yani haoni venye tumeteseka, mwisho anakuja kunifanyia kitu kama hii. Mimi mwenyewe nimeamua kumsaidia, mwisho ananifanyia kitu kama hii. Iliniuma bro. Iliniuma bro. Ndio maana yani nimejaribu nijiue juu ya kitu kama hiyo bro. Imeniuma bro. Na huyu mwanamke si hii ni kitendo ya pili sahi. Kuna siku nilipata messages kwake nikiwa Kenya
Before uende.
before niende.
Hapo like messages za kucheat ama aina gani?
Ni kucheat tu, ni jamaa alikuwa anamchatisha pale. Unanielewa vizuri? Hii kitu tukaita wazazi wake ndio wakatatua. Unanielewa? Wakatatua.
So hiyo ilikuwa after the wedding ama before the wedding?
Hatukuwa tumeoana wakati huo, tulikuwa tuna date. Ndio maana nikaamua mimi nifanye harusi ili hii kitu kuwa official.
Ndio mwanzo ulikuwa unampenda.
Nilikuwa na mimi nampenda bro. Nampenda. Nampenda huyu mwanamke. Yaani nimeinvest kwake bro. Nampenda. Yaani kumwacha, natamani kumwacha lakini hiyo kitu imenisumbua sana. Nampenda bro.
So guys, mnaelewa mapenzi ni nini? Mnaelewa mapenzi ni nini? Shedia hapa you've seen cha kilimtendekea. Ameinvest, anampenda mpenzi wake. The other time anakuja, anaamua kufanya surprise visit. Kuna wengine nimeona hapo amenitext akisema, "Hey, mimi nikikuja Kenya nita make sure nimeambia couple wangu, yani husband wangu ama wife wangu mimi nakuja so that nikikuja nisipigwe na butwa." Bro, this is how life is. Nada.
Sikuwa najua. Sikuwa najua kama itanipata. Lakini ishanikuta.
Unajua some of the people kwa comment sema like hizi vitu zinakuanga scripted, hizi vitu zinakuanga nini nini nini. So wait until itakufanyikia. Sikuombei ikufanyikie, but wewe unasemanga ni scripted, one day we'll know like these things are real. So Shedi, after this like huyu mwanamke wako mkifanya harusi, that means ulikuwa umemjulisha kwa wazazi, si ndio?
Kabisa, kila kitu nilikuwa nishafanya bro. Nilikuwa nimefanya kila kitu ili akuwe wangu. Sasa utasemaje mwanamke ni wako na hujamlipia mahari? Eh? Niliweka mikakati ili akuwe wangu kabisa. Huyu mwanamke ni wangu bro, hakuna mahali anaweza enda bro. Hata akufe leo bro, atazikwa pale kwetu. Kwangu, atazikwa pale. Sasa ataenda wapi? Nishamlipia mahari kila kitu. Si ni wangu? Sasa nitafanyaje bro? Nitafanyaje? Nitafanyaje?
So bro, unajua everything iko na solution. Umeambia wazazi anything ama about the thing ili happen? Wazazi wako na wake?
Nimeambia wangu sasa wanataka tuende nyumbani tukaongelelea hii kitu huko. Tumeitwa zote, kakaangu, mke wangu na mimi. Tunatakikana tuende nyumbani tukaongelea hii kitu. Unaona bro, sasa sijui itakuwaje. Itakuwaje? Ingawaje ule uchungu unaendelea ukipoa poa, lakini sijui itakuwaje bro. Unajua huyu mtu kama huyu kakangu ni mtu unamuona kila, yani mko na yeye unamuona, unanielewa vizuri. Ni mtu hamwezi tenganishwa na yeye, ni mtu umezaliwa na yeye. Sasa unamuona ukienda nyumbani mnakutana kama kuna function za nyumba mnakutana, unanielewa vizuri.
Yaani mtu tu wako. Yeah.
Sasa utafanya aje?
Yaani kitu huwezi avoid ni brother yako. Hata useme vipi, still he is your brother.
Yaani kutomuona ni kujiua tu bro. Ili usimuone ni kujiua tu, nijiue tu nisimuone.
Nijua. Cause lazima yuko.
Yuko unamuona.
Actually he did a very very bad thing. Hiyo ni kitu kibaya zaidi. So wazazi umeongea na wao?
After like ukamwambia like what you tulikuwa ufanye ama nini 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 kitu kama hiyo. Apart from kuambia like mwende huko. So wao ndio walikuambia like uende huko ama wao ndio waliwaambia unafaa uende huko?
Ndo ametuita, lakini unajua nimesikiza mamangu venye alikuwa ananiambia niachane na huyu mwanamke. Ananiambia nimwache. Yaani wao hawaoni makosa ya ndugu yangu. Wanaona mwanamke ndo ako na makosa. Nimwache.
Obvious ni mtoto wao. Obvious ni mtoto wao.
Sasa nitaacha bibi yangu aje na mimi. Tumezaa na yeye, nitamwacha aje? Nitamwacha aje bro? Niko kwa mtihani. Niko kwa mtihani. Naomba mniombee bro. Niko kwa mtihani. Mniombee. Mniombee maze. Niko kwa mtihani mgumu sana. Nimepitia lakini sijaipitia kama hii. Nimepitia bro, lakini hii
Ni zaidi.
iko kigoni, imefika sijui wapi kileleni. Hii yani imekita bro. Katika zote nimepitia, hii imekita bro. Sijui
Ni tricky sana juu. Guys, kama unaocha hapa, put yourself in a situation unapata brother yako ako na wife wako ama your sister ako na bwana yako. You know the reason why unaweza feel. That's what Shedi ana feel hapa. Mimi siwezi kosoa Shedi hapa ama nini nini, hapana. Pia juu pia mimi najiweka into that shoe. Maana tu venye na feel. Ni kitu mbaya by the way. But mimi Shedi venye nilikuacha huko niliona like hata kama itafikia place kama hiyo huwezi fikiria kufanya kitu kibaya. But nimeshangaa ukiniambia kwamba even you plan like unataka kujitia kitanzi.
Bro, nilikuwa nataka kunywa sumu tu. Nilikuwa nataka nijitoe uhai. Niliona hakuna haja ya kuishi. Hakuna maisha. Yaani niliona hiyo ndo mwisho ya maisha. Yaani niliona maisha yamefika mwisho kabisa. At least ingekuwa yaani nasikia tu ile fununu. Unasikia? Lakini kitu umepata inaendelea bro. Na hawa watu hawana aibu bro. Badala ya yani wako tu uchi. Wako tu uchi bro.
Hata wangeshtuka kwanza mtu avalie nguo.
Yaani
Like walikuwa shocked wakabaki tu hivyo.
ama huyu mwanamke si angechukua kakangu amfiche yani. Nisijue hii kitu bro. Sijui kama unaielewa yani.
But unajua sasa hakuwa na expect unakuja. Juu umewafumania tu.
Ni brother yako. Sasa wewe ingekuwa ni wewe ungefanyaje bro? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Unexplainable. Juu eh? But bro, the way you reacted ilinibamba. The reason unajua mbona? Ingekuwa mtu mwingine angechukua kitu agonge mtu hata uwe. Unaona?
Unajua ningeua ungepata nafasi ya kukutana na mimi leo bro. Sasa ningekuwa nishachukuliwa na askari.
Yeah.
Unanipata vizuri?
So that's why I loved your decision. Unaona? You didn't think like out thinking ikuwe like violently, unaona? You took a good decision. Ulipoa chini hata kama ilikuuma. Eh? Ulipoa chini ukamwambia tu atoke. Unajua ingekuwa mtu mwingine angeenda chukua hata kisu adunge mtu.
Ilikuwa ifike katika hiyo situation bro. Ndio maana ulisikia na yani nililia vile bro. Singelia vile, ile uchungu bro nilikuwa nayo. Na nikawaambia tokeni ili nibaki hapa peke yangu bro. Yaani sijui kama hii kitu naielewa. Sijui kama unaielewa bro. Sijui kama
Naelewa.
hii hata haya sijui.
Hizi vitu hufanyika bro. Hizi hufanyika bro. We try as much as possible and we solve this. I promise you that.
Haya
Sawa? I promise you kwamba like everything itakuwa into a solution.
amenikuta bro. Sasa niache nitoke bro. Acha nitoke bro. Hakuna haja ya kuendelea kuongea bro. Ile kitu ni kama yani inaanza kunini tena bro. Inaanza bro, acha niende haki. Ina nini?
Sawa.
Inaniumiza bro.
Sawa bro.
Inaniumiza bro.
Sawa. Wacha nimalize, usiende, wacha nimalize hii shoot then tuongee nawe, sawa?
Sawa bro.
Okay.
Guys, hii kitu ni so sad. So sad guys, but I'll try my best. Actually sijaipatana na loyalty test niko kama hii. But guys, let me try my best. I try my best nione the thing vinasaidia kama tunaweza ongea na unajua everything has a solution and that's what I believe. So guys, hey, imenitouch. Let's meet on another next episode. So kindly remember to subscribe, like this video. By the way, toa comment hapo chini. Ita help Shedi. The moment unajua nyinyi ndo mnani advice, the thing mnaniambia ndo namwambia pia. So give out your comment, like this video. Remember to subscribe and click the notification bell so that next time nikipost you'll be here, utajua what's happening na utajua kwa vipi. So guys, thank you so much.